Mbele zako. Haya ni maombi yetu, tushike kwa mkono wako na kututegemeza. Umesema utatushika.
Baada ya mwanadamu kuzaliwa, anasema alimtakasa. Nalikujua ukiwa katika tumbo la mama, nilikujua ukiwa mkamilifu, mwenye viungo kamili. Nilikujua kwenye tumbo la mama ukiwa na weledi na si dhaifu, una maradhi, una chochote. Nilikuandaa kwa ukamilifu. Yeye alikujua kabla ulimwengu haujakujua, kabla roho zifanyazo kazi kwa uharibifu ndani ya dunia hizi hazijakujua. Alikuandalia kila kitu, alikuandalia mazingira ya masomo, hatua za maisha, kila jambo alikuandalia jema. Aliunganisha mwezi wa saba kila kitu kiweze kusimama imara, uwe standby kwa kuiona dunia. Hakuna mwanadamu yoyote aliyopo katika ulimwengu ambao Mungu hakumjua, wote aliwajua. Amen. Na aliwaandaa vyema kwa ajili ya kuwatengenezea misingi mizuri katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikujua kabla mizimu ya kwenu haijakujua, kabla maradhi na matatizo yoyote hayajakujua, Mungu alikujua. Toka tumboni mwa mama alijua unatakaje, na alijua una vita gani, na alikutengeneza na akakuandaa pia kwa ajili ya kupambana na vita. Akasema nimekuleta hivi leo duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Amekuandaa, hakukuleta ustarehe katika ulimwengu. Kila jambo katika ulimwengu ni mapambano. Bwana Yesu asaidie sana. Na akakupa hatua za msingi, na alikujua toka tumboni mwa mama yako, kabla hujazaliwa alikujua, na baada ya kuzaliwa kwako na alikutakasa. Kutakaswa ni kusafishwa, ni kuoshwa na damu yake, kuwa katika sehemu ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kisichotakasikwa au kutakaswa ni kitu najisi, lakini kitu ambacho tayari kimetakaswa ni kitu ambacho tayari kimeandaliwa katika utakatifu. Baada ya kutoka katika tumbo la mama alikutakasa kwa ajili ya utakatifu, ili uweze kutembea katika mtembeo wake na uweze kusimama imara katika ratiba zake na kuvipiga vita vilivyokuwa imara. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana wakati wa kukua kwako mateso yamezidi. Neno linasema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo hamtaiona mbingu. Kutakaswa katika uwepo wa Mungu ni kujuzwa mema na mabaya na kupewa taarifa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo hapo tulipo, Mungu alituumba tukiwa wakamilifu na akatupeleka katika stage ya kuanza kulala na kutokuweza kugeuza shingo, na ukaanza kugeuzwa na shingo na kuwekwa, kuimarishwa na kufanywa imara kila idara. Na utulivu ule wa uchanga ni utulivu wa kutuliza ufahamu wako uweze kuwa imara kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na mahali baada ya kutakaswa na Bwana, baada ya kuokoka kwako ukatekwa na mazingira, aidha ni mama yako mwenyewe au ni ukoo wako au ni familia yako, wakaanza kukuvisha vitu tofauti na mapenzi ya Mungu, ama kuendelea kukuweka katika unajisi. Hujawahi kuona katika familia yenu baada ya watoto kuzaliwa, wengine wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji, wengine wanavalishwa kinga za ajabu ajabu tu za kimila, wengine wanashonewa vingozi, na wewe ukiwa ni mmoja wapo, sema amina, barikiwe sana. Kishaona hatua za namna hiyo au ukoo wenu na nafasi ya namna hiyo, tayari kuna lango limefunguka la kustabu katika ulimwengu huu. Uliandaliwa kwa utakaso baada ya kutoka kwenye tumbo la mama. Mzaliwa wako wa kwanza na wa pili na watatu ni lazima apelekwe katika madhabahu, kwa kuwa Mungu alimwandaa kwa utakaso. Wengi hatukufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna Milango ilifunguka au ilifunguliwa na wazazi wako au familia yako au desturi ya ukoo wenu, kukuingiza kwenye chama cha ukoo, kukutoa kwenye chama cha Yesu Kristo. Kwa hiyo huna tena utukufu wa Mungu, huna tena amani ya Mungu. Mpaka hivi leo utaona kuna watu wanazaliwa wanafungwa vitu kwenye viuno, wanafunga vitu kwenye mikono, wakisema ni kinga. Wengine wanapelekwa kwa mababu wakifanyiwa mila na matambiko, wanatengwa na ile utakaso wa Mungu, wanaingizwa katika agano la dunia. Bwana Yesu asaidie sana. Emsema, e Bwana Yesu, kuanzia leo najitenga na hizo roho na hayo maagano mabaya yaliyofanyika toka kuzaliwa kwangu. Yesu nisaidie. Jamani, Yesu ndiye kila kitu. Akeshaye kulinda nyumba yake amekesha bure kama Bwana hajailinda. Huyo anayekuwekea vitu vya dunia na taratibu za dunia, kwa nini hakuweza kukuumba? Unatolewa kwenye agano la Mungu, unaanza kuingia kwenye taratibu za kwenye mikono ya watu, kwenye sauti za watu. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu alikufanya uwe wa maono makubwa. Mungu alikufanya uwe wa maendeleo makubwa. Alikuandalia baraka, alikuandalia utajiri, alikuandalia kazi, alikuandalia elimu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa kuna wajuzi wakakudaka, wakakutoa kwenye taratibu za Mungu, wakakupeleka kwenye taratibu za kimila, za kimizimu. Leo hii tunateseka. Watu wengi tuishi katika mazingira ya ulimwengu, tunaishi tofauti kabisa na agano la Mungu. Neema ya Mungu ndio inatusaidia, lakini tupo nje ya agano. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana unaona hata mtu baada ya kuokoka pasipokuwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuja kwa ajili yetu kutuwezesha na kutusaidia kuomba kwetu, hawezi kubadilisha maisha yake. Baada ya muda anarudi kwenye tabia zile zile, kwenye mambo yale yale, kwa kuwa uokovu wake hauna ile agano la Mungu. Akasema, nitakuletea msaidizi juu ya mtesi, kwa sababu wokovu wa mwanadamu haufai. Kuna wakati mwingine tutakemea mapepo, lakini unajisi. Kukemea pepo pasipo kujua tatizo au chanzo ni sifuri. Ukiona unaelekea hata ni hospitali, hauna namna yote ya kupona, angalia chanzo chako na familia yako. Mnaabudu vitu gani? Mnashiriki nini? Au unashirikishwa kitu gani? Kwa nini hospitali upo? Kwa nini kwenye maombi upo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na moyo mgumu au wa uhitaji wa kupona na usipate nafasi ile, kwa sababu hujapata nafasi ya kutakasika upya. Mtu aliyeokoka na kukata shauri ndio anavalishwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pasipo wokovu wa kweli huwezi kupata msaidizi. Pasipo kukata shauri na kumtafuta Mungu aliye hai akaingia ndani ya moyo wako, huwezi.